Jumatatu ya Disemba 12 mwaka 2022. Nina furaha kuzungumza nawe katika juma la pili la mwezi Disemba, tukiwa tunasaliwa na majuma mawili kwenda kuhitimisha mwaka 2022. Jambo la kushukuru ni kwamba tumeamka salama, heshima na utukufu apewe yeye aliye juu, muumba mbingu na ardhi, mwingi wa baraka na neema, ambaye ametufanikisha kuamka kwa siku hii ya leo. Na hapana shaka na shahadia kwamba hapana yeyote mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye pekee, muumba mbingu na ardhi. Hakuzaa wala hakuzaliwa, na mtukufu wa daraja ni mjumbe wake. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Asalamu alaikum, nazungumza nawe mwanamichezo popote pale ulipo. Karibu tuyatazame yale makubwa ya kimichezo ambayo yameandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo Jumatatu ya Disemba 12 mwaka 2022. Tunafahamu weekend iliyomalizika yapo makubwa ambayo yamefanyika kwenye michezo ikiwemo michuano ya Azam Sports Federation Cup, bila kusahau vivyo hivyo matukio mengine makubwa ikiwemo kombe la dunia. Lakini usisahau ni weekend ambayo CEO wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez ametangaza kung'atuka, ametangaza kujiuzulu, ametangaza kutoa notisi ya mwezi mmoja kuachia ngazi ndani ya majukumu yake kwenye kikosi cha mabingwa hawa zamani wa ligi ya kandanda, ligi ya kabumbu, ligi kuu ya soka Tanzania bara. Magazeti yameandika nini? Kipi ambacho kimepewa kipaumbele kwa siku hii ya leo kupitia kurasa mbalimbali za magazeti? Karibu tutazame kile ambacho kimeandikwa. Lakini usisahau draw ya kombe la shirikisho na klabu bingwa leo inakwenda kufanyika. Hili ni gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Kama ambavyo unashuhudia, kubwa zaidi lililopewa kipaumbele ni hili ambalo nimemaliza nalo kukuambia, kwa maana kwamba draw ya CAF ambayo inafanyika hii leo, na kama ambavyo unashuhudia draw ya kibabe sasa itakuwaje? Draw ya kibabe sasa itakuwaje? Yanga Simba uso kwa uso na Waarabu, Mgunda kiroho safi. Yanga Simba uso kwa uso na Waarabu, Mgunda kiroho safi. Wakati ratiba ya leo kwenye kombe la FA ni Cosmo dhidi ya Mbeya Kwanza saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru. E bana, jana utakumbuka kwamba kuna 8-0, alafu kocha anasema Yanga hii mtaumia sana. Kocha anasema Yanga hii mtaumia sana. Imefichuka Simba, imefichuka Simba. Mambo saba ya mtoa Barbara, wajumbe try again watajwa naye afunguka. Wajumbe try again watajwa naye afunguka. Cheki maajabu ya Morocco. Cheki maajabu ya Morocco. Utakumbuka hii ndio timu ya kwanza kutoka barani Afrika kuingia ama kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea kule nchini Qatar kwa mwaka 2022. Edo ana jambo kwa Barbara. Taarifa inapatikana kupitia ukurasa wa 15 gazeti hili la Mwanaspoti, kama ambavyo unalitazama hivi kwa ukurasa wake wa mbele ambao umempa kipaumbele kupitia kurasa za siku hii ya leo, ukijaribu kutazama kwenye kile ambacho kimepewa kipaumbele. Lakini naliweka kando gazeti la Mwanaspoti ambalo na yenyewe pia ni miongoni mwa magazeti yaliyoipa kipaumbele taarifa hii leo. Naomba nitazame na niguse gazeti la Champion kama ambavyo unalitazama hivyo kupitia ukurasa wake wa mbele kwa siku hii ya leo, kama ambavyo unashuhudia picha nzito ya Profesa Nasreddine Nabi ambaye hapana shaka baada ya mchezo hiyo jana amekamilisha ratiba yake ama ile adhabu yake ya michezo mitatu ambayo alikuwa amefungiwa. Taarifa inasema wakati draw ya kafu ikipangwa leo, bosi Yanga tunamtaka yeyote yule. Bosi Yanga anasema tunamtaka yeyote yule. Kigogo mwingine atua Misri kushuhudia live draw. Kigogo mwingine atua Misri kushuhudia live draw. Nabi apewa mbinu za kimafia CAF. Nabi apewa mbinu za kimafia CAF. TP Mazembe na MC Alger, Pyramid na ASEC Mimosas, timu zinazoweza kukutana na Yanga. Pyramid, MC Alger, Pyramid, TP Mazembe pamoja na ASEC Mimosas, miongoni mwa timu ambazo zinawezekana, kuna uwezekano zikakutana na machampioni wa ligi ya kandanda Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans. Wakati baada ya kufunga hat-trick Fungu Firi atoa ujumbe mzito Simba. Baada ya kufunga hat-trick Firi atoa ujumbe mzito Simba. Waarabu wafunga safari kumfuata Feitoto. Waarabu wafunga safari kumfuata Feitoto. Ronaldo agoma kurudi Ureno, alabata Qatar. Ronaldo agoma kurudi Ureno, anakula bata Kule Qatar. Huyu mzee watu wanasema anazeeka vibaya sana, Cristiano dos Santos Aveiro Ronaldo. Amegoma kurudi nyumbani, anakula zake bata kule nchini Qatar. Wakati Mgunda awatisha Yanga ubingwa wa shirikisho. Mgunda awatisha Yanga ubingwa wa shirikisho. Taarifa iliyoandikwa kupitia gazeti la Champion kwa siku hii ya leo, zile kubwa ambazo zimepewa kipaumbele kupitia magazeti mbalimbali, na hili ni gazeti la Champion kama ambavyo umeshuhudia hivyo. Lakini naomba nichukue gazeti ambalo ni mahususi kwa taarifa kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Hili ni gazeti la Jangwani. Humu habari zake kubwa ni kutokea Young Africans. Unamwona mwamba huyu hapa, Peu da Cruz. Huyu ni Gomez. Yupo pale kutokea Singida Big Stars katika picha kubwa ikiwa anatajwa hivyo. Na taarifa inasema ni Zamalek na Feitoto. Ni Zamalek na Feitoto. Kwa nini Zamalek na Feitoto? Nakala gazeti la Jangwani inaweza kupa taarifa kwa undani wake. Wakati Gomez ndani ya Yanga. Gomez ndani ya Yanga. Yule Bruno Gomes wa Singida Big Stars anatajwa ndani ya Yanga kama ambavyo limeandika gazeti hili la Jangwani. Yanga SC waipiga pini ripoti ya Nabi. Yanga SC waipiga pini ripoti ya Nabi. Madudu yaliyomtoa kocha Yanga. Madudu yaliyomtoa kocha Yanga yanatajwa humo. Na katika picha hapa kuna kocha wa Zamalek Jesualdo Ferreira pamoja na mchezaji huyu hapa Junior Sentamu, na yeye pia miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika ripoti hii ambayo inaonyesha ni ripoti ya mwalimu Profesa Nasreddine Nabi. Nusu finali kesho Jumanne Disemba 13 kwa maana ya kombe la dunia ni Argentina dhidi ya Croatia majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kane anasema makosa yangu yameiondoa England Qatar. Kane anasema makosa yangu yameiondoa England Qatar. Nahodha wa timu ya taifa ya England Harry Kane akizungumza hivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha zile taarifa kubwa za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo Disemba 12 Jumatatu ya leo. Kubwa zaidi leo hii ni draw ya michuano ya kimataifa barani Afrika, CAF pamoja kwa maana CAF Confederation pamoja na Champions League, kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Kumbuka timu za Tanzania zipo kwenye michuano hiyo. Young Africans katika kombe la shirikisho, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wako kule klabu bingwa, wote katika hatua ya makundi. Tunasubiri kushuhudia nani atapangwa naye, nani atakuwa na nani katika draw hiyo ambayo inafanyika hii leo. Ni jambo la kusubiri, hayo yote yatakuja kupatikana hapo baadaye.